Kuna kitu kinaendelea sasa hivi, nadhani kimechukua nafasi kubwa ya mijadala. Nimeiona hata bungeni. Mijadala ambao sasa hivi unaendelea mkubwa ni kuhusu ishu ya usagaji na ushoga. Mimi huwa sipendi kuingia katika mijadala hii ambayo inakuwa inahusisha watu wengi, kwa sababu inakuwa na opinions tofauti, kila mtu na mawazo yake. Lakini kama Mwafrika, kama Mtanzania, ningeasa jambo moja. Kitu chochote mkikizungumza sana kinaingia katika mioyo ya watu, na ukubwa wake au uzito wa hilo tatizo unakuwa ni mdogo, kwa sababu kinazungumzwa katika touch ambazo hazipeleki ujumbe utakaosaidia taifa hili. Achana mambo tu ya kujadiliwa bungeni, na ni haki yao kama wabunge, kama wawakilishi wananchi. Lakini katika siku za karibuni kuna kitu kinanishangaza. Ukikaa hivi, unaingia mitandaoni, unamuona RPC fulani wa mkoa fulani anatupa taarifa kuna watu watatu au wawili au wanne wamekamatwa kwa sababu wamekutwa wanafanya vitendo vya ushoga. Inakuja mkoa huu, mara mkoa huu, mara mkoa huu. Touch yao inaonekana kama inawafurahisha walioanzisha hii ajenda. Yaani tunacheza ngoma ambayo wenzetu wameifanya maksudi, sisi sasa ndo tunaicheza beat yao. Ile beat ya ile taasisi yao, sio inaitwa nini, sitaki hata kuliclaim hilo jina, tunaicheza wenyewe bila kujijua, indirect. Na hapo watakuwa wameshinda wao. Yaani sisi tunaenda kucheza ngoma ambayo wao walitaka tuicheze, na sasa hivi tunaicheza vizuri kuliko hata matarajio yao. Every day siku hizi utasikia mashoga wawili wamekamatwa, mashoga watatu wamefungwa, mashoga wawili wamekiri kwamba wao mashoga. Kwani hawa ushoga wameanza jana? Tunaweza kutafuta njia nzuri ya kuhandle situation bila kulipromote. Tunachokifanya tuna promote bila kujijua. Yaani tuna promote na tunaitengeneza taifa la ajabu sana baadaye. Yaani tunaitengeneza taifa litakalokuwa na katika wanaume 10, 7 watakuwa wanaingiliwa kinyume na maumbile. Tunaitengeneza wenyewe bila kujijua. Ajenda imekuwa hii. Hii kitu inaweza ikashughulikiwa chini chini. Yaani chini chini huku huku tu bila kulipromote kila siku, promotion promotion. Kila ukiamka RPC leo wa mkoa huu kakamata watu watatu, RPC wa mkoa huu kakamata watu watatu. Tunalifanya ajenda, wenzetu wanafurahia. Kuna mataifa, juzi nilikuwa nasoma takwimu Euro, katika kila wanaume 10, 6 mpaka 7 ni mashoga. Wamelitangaza mpaka sasa ikaonekana ni kitu cha kawaida tu. Na sisi ndio tunapoelekea huko. Tufanye au tulichukue hili jambo kwa tahadhari sana, bila kulipromote. Na wanaolipromote maskini ya Mungu intentionally, unaona wana nia nzuri ya kukemea, lakini namna wanavyolisema hawalisaidii taifa. Yaani wanalisema kwa njia kulipromote bila kujijua. Kama mzalendo, kama Mtanzania, kama mzazi, ningetamani tutafute njia sahihi ya kuliendea hili jambo bila kufanya promotion ya indirect. Hatufanyi promotion ya direct, lakini indirect tunafanya promotion. Itakuja kuathiri taifa. Tuna vijana wadogo wanasoma primary schools, secondary schools. Hawa wakisikia kitu tu wanakichukua, wakisikia kitu wanakichukua. Naona katika rika lao hupenda kujaribu jaribu. Watoto wengi wameharibika kwa majaribio, wanatamani kujaribu, wewe ngoja nijaribu, nijaribu. Kwa hiyo tunapoendelea kulipromote tunatengeneza majaribio mengi ya baadaye. Tunatengeneza majaribio tu. Kwa nini asifanye? Hebu na mimi nifanye. Unajua umri wa foolish age ile chini ya miaka 18, 17 bado akili haijakomaa. Kwa hiyo tunawatengenezea majaribio kizazi chetu. Na tukitengeneza majaribio mengi, maana yake taifa hili litakwenda kuwa sehemu ya ushoga, ambapo wale walioanzisha hiyo ajenda ndio wanachokitaka kwa sisi wa Afrika.
Tutafute namna ya kuliendea bila kulipromote. Hiyo ndio rai yangu, kwa sababu kama sehemu ya Watanzania nimeona na mimi niseme katika kitu serious kama hii, kwa sababu sisi ni wazazi. Mimi nina watoto wa kike na watoto wa kiume, na kila mzazi anatamani watoto wake waishi kama alivyoishi yeye, kwa maana ya kuwa mwanamume awe mwanamume, mwanamke awe mwanamke. Haya mengine ni ushetani na tusiendelee kujaribu kuyapromote. Asanteni sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.